Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, sasa aulize swali lake.
Polisi wamekuwa wakifanya msako na kamata kamata ya waganga wa kienyeji sehemu nyingi hapa nchini. Je, ni waganga wangapi wa kienyeji walikamatwa katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni Hamad Masauni.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, waganga wa kienyeji waliokamatwa katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu ni 26 na kushtakiwa kwa makosa ya kufanya biashara ya uganga bila kibali, kupatikana na nyara za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2010 hadi 2015 jumla ya waganga 16 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Kati ya hao waganga 7 walipatikana na hatia kwa kufungwa miaka 2 kila mmoja au kulipa faini, ambapo jumla ya watuhumiwa 6 katika kesi tofauti walilipa faini ya jumla ya shilingi 1,250,000. Mtuhumiwa wa kesi moja alihukumiwa miaka 2 na pili bila yeye kuwepo mahakamani. Juhudi za kumsaka zinaendelea.
Mheshimiwa Elias Kwandikwa, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri na pia nimshukuru kwa kutupa kituo cha wilaya cha polisi halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, sheria namba 23 ya mwaka 2002 inatoa fursa ya msajili kwa ajili ya kusimamia hawa waganga wa tiba asili na tiba mbadala. Lakini kwa kuwa kamata kamata hii imesababishwa na wale waganga ambao sio waadilifu, ambao hawajasajiliwa, ambao kimsingi wameleteleza kuwa na mgongano na kusababisha mauaji ya vikongwe. Kwa mfano, katika halmashauri ya Ushetu kuna watu 25 wameuawa katika kipindi cha mwaka 2012 na 17. Na kwa kuwa kamata kamata hii inaleta usumbufu kwa waganga wanaofanya shughuli hii kihalali, je, serikali imejipangaje kuliimarisha baraza hili la tiba asili au tiba mbadala ili kushirikiana na vyombo vingine kama polisi ili wananchi kuwaondoa kabisa waganga wanaochonganisha wananchi na kuwalinda vikongwe hawa dhidi ya mauaji? Swali la pili, ni lini serikali itafungua vituo vya usajili mikoani ili kurahisisha usajili na kudhibiti hawa waganga hawa na kuweza kushughulikia kabisa wasiokuwa na sifa na kuboresha huduma hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, la nyongeza mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli utaratibu wa kusajili waganga wa kienyeji ambao ni kimsingi wanasajiliwa na Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Wazee Watoto, baada ya mganga kuthibitishwa na baraza hilo ndipo anapatiwa usajili. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri tu, na naamini kabisa kupitia utaratibu huu na mabaraza haya, ni shauri waganga wote ambao wanajishughulisha na tiba asili kujisajili kisheria ili waweze kutambulika kihalali. Na hakika watakapofanya hivyo, hata kazi yetu, kazi ya jeshi la polisi kuwabaini wale ambao waganga wachochezi wanapiga ramli chonganishi itakuwa ni nyepesi. Lakini kuhusiana na hoja ya kupeleka vituo hivi vya usajili mikoani, nadhani ni wazo zuri na tutalichukua, tutalifanyia kazi kama serikali.